Mama Dangote au mama yake Diamond Platnumz ameweza kuwaziba midomo, ameweza kuwaomboa watu wengi sana ambao walikuwa na mawazo tofauti tofauti kutokana na kati yake yeye pamoja na Bi Zuhura au Zuchu mke wa Diamond Platnumz. Tunafahamu Mama Dangote au mama yake Diamond Platnumz siku ya Julai 7 mwaka huu, siku ya 7/7 ilikuwa ni kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa, ilikuwa ni siku yake ya happy birthday, na aliweza kuposti kwenye mitandao yake ya kijamii kama vile Instagram kuonyesha kwamba ni siku yake ya kuzaliwa, kwamba ni happy birthday to me na nini, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa pale ambapo ameweza kufika. Ni kitu ambacho cha kumshukuru Mungu kwa sababu wengi hawakuweza kufika ile siku. Hivyo basi aliweza kuposti kwenye mitandao yake ya kijamii kwamba ni siku yake ya kuzaliwa, na watu wengi sana waliweza kumuishi siku yake ya kuzaliwa na kuweza kumposti huko kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram. Na basi tuliona Mama Dangote akiwa anarepost zile posti ambazo watu walikuwa wakimuishi siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Lakini miongoni mwa watu ambao walikuwa wameweza kumposti ile siku bwana bibie Zuhura au Zuchu alikuwepo, ni miongoni mwa watu ambao waliweza kumuishi, kwa sababu nafahamu ndiye mama yake mkwe, ndiye mtu wake wa karibu, ni kama ndugu yake, ndiye kama mama yake. Aliweza kumposti kumuishi siku yake ya kuzaliwa. Kama ambavyo tunafahamu mtu wako wa karibu, awe ndugu, awe rafiki, awe mpenzi wako, awe nani, basi siku yake ya kuzaliwa ikifika, basi lazima umuishi kwa namna moja ama nyingine, na muweze kuweka party na hivi muweze kufurahia kwa pamoja siku yake ya kuzaliwa, kwa sababu ni kitu ambacho ni kikubwa sana, kwa sababu wengi wanaweza wasifikishe hiyo siku yao ya kuzaliwa, lakini basi Mungu akikujalia kwa kuweza kufika kutimiza mwaka mwingine, basi ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Sasa watu wanawekaga party na nini. Sasa miongoni mwa watu ambao waliweza kumposti Zuhura naye alikuwepo miongoni, lakini kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi sana kikazua gumzo huko mtandaoni ni vile ambavyo iliweza kutokea, kwa sababu nafahamu Mama Dangote aliweza kuriposti posti nyingi sana za watu ambao waliweza kumuishi ile siku yake kuzaliwa. Tuliona watu wengi wameweza kumuishi na zile posti ambazo watu walikuwa wanamuishi aliweza kuriposti kwenye Instagram story yake, lakini posti ya Bi Zuhura au Zuchu hakuweza kujibu chochote na wala hakuweza kucomment chochote mpaka ile siku ikaweza kupita. Basi maswala yakawa mengi sana, pengine Zuchu kuna namna moja ama nyingine anajipendekeza sana, kwa sababu kipindi cha nyuma kidogo tulikuwa tunaona wanasema kwamba ni mtu ambaye pengine wawili hawa hawaelewani, mama yake mkwe pamoja na Zuchu mwenyewe ni watu ambao hawaelewani, pengine mama yake mkwe au mama yake Diamond Platnumz hapendi Zuchu awe na kijana wake, awe na Diamond Platnumz kwenye mahusiano, lakini mimi na wewe tulikuwa hatulifahamu. Lakini ameweza kuwaziba midomo watu kwa sababu ndio ile siku ilipita bila kuriposti na bila kucomment chochote, lakini basi ilifika wakati alikuja kujibu ile comment na kuweza kuriposti ile post, kitu ambacho kilifanya watu wengi sana washangae, kwa sababu hawakutegemea. Walikuwa wanaamini kwamba pengine wawili hawa pengine Mama Dangote ameweza kuuchuna, pengine wawili hawa hawaelewani kama ambavyo awali wengi walikuwa na huo mtazamo, lakini ameweza kuwaomboa watu wengi sana ambao walikuwa wanafikiria tofauti kwamba wawili hawa pengine wana ugomvi, hawaelewani. Pengine tumeona kuna namna kipindi cha nyuma Zuchu alikuwa anaonekana kama king'ang'a hivi, na majina ya hivyo alikuwa anaitwa kwamba Zuchu ni king'ang'a, Zuchu ni mtu ambaye anang'ang'ania kupendwa na Diamond Platnumz lakini hapendi. Na wakawa wanasema alimbavyo vile Mama Dangote kuweza kujibu ile comment kwa wakati, ilionyesha dhahiri kwamba pengine wawili hawa pengine wana ugomvi, lakini kitu ambacho sicho, kwa sababu amekuja kujibu ile comment. Hii ni dhahiri kwamba wawili hawa basi wana maelewano mazuri kabisa kati yao. Lakini pia ukiachana na hilo, tumeona kwenye happy birthday party ile siku bwana ya Julai 7 kuweza kufanya happy birthday party kutokana na sababu kadha wa kadha ambazo pengine zilikuwa nje ya uwezo wao. Tunafahamu wamesema kwamba Diamond Platnumz alikuwa na ratiba kadha wa kadha ambazo ziliweza kumbana kwenye ile siku ya kuzaliwa mama yake, Mama Dangote. Na pia Bi Zuhura kadhalika naye alikuwa na ratiba kadha wa kadha ambazo basi zilikuwa kama kikwazo ambacho kilimfanya yeye asiweze kuhudhuria kwenye siku yake ya kuzaliwa, kwenye siku ya kuzaliwa kwake mama yake mkwe. Lakini basi waliamua kufanya ile ya birthday party kuiweka kesho yake, manake tarehe 8 Julai ya mwaka huu. Basi kitu ambacho pia kimeweza kuzua gumzo kubwa sana na kuweza kuzua maswali mengi na kuweza kufanya watu wengi wafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea ni kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea kwenye ile happy birthday party. Tumeona namna ambavyo Mama Dangote, mama yake mkwe Bi Zuhura, aliweza kumlisha keki mkwe wake. Manake Mama Dangote aliweza kumlisha keki Zuchu, na hakuishia hapo tu, aliweza kumkumbatia na kumbusu, kitu ambacho ni dhahiri kwamba wawili hawa basi wanapendana, sio kama ambavyo watu wengi sana walikuwa wanafikiria kwamba wawili hawa pengine wapo katika ugomvi, pengine mama mkwe hapendi Diamond Platnumz wawepo pamoja kwenye mahusiano pamoja na Zuhura, japokuwa wawili hawa ni wanandoa, lakini kitu ambacho sio kweli kabisa, kwa sababu leo amedhihirisha kwamba ni wawili hawa basi ni watu ambao wanapendana na ni familia yenye furaha kabisa. Una maoni gani juu ya hiki? Make sure una drop comment yako chini ya video hii, lakini nikukumbushe upande wa kulia wa video hii utakutana neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo, kisha alama ya kengele, basi usiweze kupitwa na taarifa zote na update zote ambazo tutakuwa nikikuwekea hapa kila itwapo leo. Asante sana bwana, na uwe na wakati mwema.